Imezuka katika kijiji cha Osotua baada ya maafisa wa polisi kukabiliana na wanakijiji. Inasemekana mlinzi wa msitu aliwafyatulia risasi wanakijiji hao waliokuwa wamejihami na kumuua mmoja wao. Aidha, kizaazaa kilitokea kufuatia hatua ya maafisa wa misitu kutoa na kuwafungia mifugo waliokuwa wakilishwa kwenye msitu huo. Tupate mengi kutoka kwa mwanahabari wetu Catherine Saina.
Tor komwokto asikarik, komwokto nekebore Simon Macharia Sinik 21.
Maafisa hao wawili waliozuia mifugo hao na walipokuwa wakielekea kambini wakakutana na umati uliojawa na hamaki waliokuwa wameifunga barabara katika kituo cha Chepalungu wakidai kurudishiwa mifugo hao. Wenyeji hao waliokuwa na silaha walikabiliana na askari ambapo mtu mmoja alipigwa risasi na kufa, wengine watatu wakijeruhiwa vibaya. Askari kutoka kituo cha polisi Nkoben na askari wa msitu walifika katika eneo hilo la tukio kujaribu kudhibiti hali hiyo.
Na kukaa sababu tunataka kijana aende kwa shule huku. Plan B ni gani tena? Si amelala, si amekufa. Edwin ako na watoto wawili, Chepchumba na Chemwetich.
Hata hivyo, wenyeji hao wakiongozwa na mwakilishi wadi mteule Jefferson Lagat ameelezea kuwa marehemu Edwin Cheruiyot Koskei na wengine watatu waliojeruhiwa hawakuwa na silaha na lazima haki itendeke.
Tokezea kwake, maaskari wana approach hapo na bunduki walikuwa wameficha, haikuwa inaonekana, na walikuwa na civilian, haikuwa inaonekana ni maaskari. Yule alikuwa anafikiria ni mtu jirani tu ameachilia mbuzi kule marako yake. Moja. Tunapatia hawa wiki ngapi? Tusikia hao watu wamekanyaga sanduku ya kotini. Kama hawatakanyaga sanduku ya kotini, we will mobilize our people. Tushike matawi sisi wenyewe tuende kotini.
Catherine Saina, Look Up TV.
Naam, tusonge mbele ambapo taifa la Kenya limeingia kwenye